Kuna jambo.
Jambo tena?
Ah, nimekuja kuona kaka. Si unajua tena.
Ushaanza ukija hapa wamtaka kaka yako.
Sasa jamani, kwani kaka ana shida gani? Mimi nimekuja kuwaona, nimekuja kuwasalimia tu kaka.
Haya, nieleze hiyo shida yako, maana isije ikawa ni shida ya hela, maana kaka yako hana hela.
Eh, usiniambie hana hela, umeingia dukani kwake.
Yule mimi mume wangu. Habari zake nazijua mimi, bajeti zake nazijua, ndio maana nakwambia hana hela.
Hapana, mimi siwezi kukubali kama hana hela kwa sababu kakangu mimi namjua. Labda kama wewe tu hutaki mimi nile basi, kwanza mimi nasikia njaa. Leo nataka nile kitu heavy. Unajua heavy.
Ila wifi.
Ehe.
Umekuja kula, unamtaka kaka yako au unataka nini? Kama una njaa kapike.
Eh? Mimi wa kuingia jikoni. Makubwa kakaangu kawa sijui nini. Dada, mimi wifi yako nahitaji kula. Tena leo sitaki hata kula dagaa hizo mnazopikaga, nataka kula nyama. Maana ninachojua kakangu ana pesa. Anazo pesa, ndio maana unang'aa wewe, uone unavyong'aa.
Kwa pesa gani kwanza? 30,000 nayo ni hela.
Dada, wako wanacho 10,000. Hiyo 10,000 sio hela. Acha bana dharau wifi, mimi nataka kula bwana.
Yaani wala hata sio dharau. Usinione kung'aa ukafikiri ni pesa za kaka yako. Kwanza mimi nina uzuri wa asili. Kaka yako mwenyewe kadata na uzuri wangu wa asili. Bila huu uzuri hata nikimwacha leo hii hanang'aa.
Ah,
Anabung'aa bung'aa sasa. Sikiliza nikwambie, kama unataka kula hapa ni matembele na dagaa na ugali.
hapana wifi, mimi siwezi kula dagaa. Mimi siwezi kula matembele kabisa. Kwanza kakaangu yuko wapi?
Kwa sababu unategemea angekaa hapa mpaka saa hizi.
Basi mimi kanipikie, mimi nataka kula bwana. Mimi nataka kula tena, nataka kula nyama, sitaki kula dagaa. Kweli kabisa wifi. Mimi siwezi kula dagaa.
Nilichokuambia ndo hicho.
Mimi siwezi sasa. Mbona ning'ang'aniza wifi kula vitu ambavyo siviwezi? Ninachojua kakangu ana hela.
Ah.
Ah, kaka.
Mm.
Za kwako kwanza huko ulipokuwa.
Salama sio?
Nzuri. Nimekusubiri kaka.
Amenipigia huyu simu.
Aha.
Nikasema wacha kwanza niwahi kufika hapa. Maana muda mrefu sijamwona dada yangu.
Ah, ila kaka wewe mbaya sana. Yaani tena ngoja nikae vizuri.
Kwa nini tena?
Wewe mbaya sana kaka. Yaani hata kusema eti kwamba upige simu jamani, kusema umsalimie mdogo wako, useme yani hali halisi tu ya nyumbani unaijua.
Wewe, mwenyewe si unajua shughuli zetu jinsi zilivyo.
Ah, kaka hata kama jamani.
Eh, vipi mwanangu wangu? Yuko poa?
Ah, anko wako mzima ila naye kakumisi.
Mm.
Yeah.
Lakini sina ya baskeli yule.
We, hey, hata kushika hilo shati utanunua. Yaani lazima tu utanunua. Hey.
Ah, aisee.
Ehe.
Yaani alipokuwa na utundu wako.
Ah, kaka usiniambie mimi nilikuwa mtundu jamani. Mbona unanifanyia hiyo?
We. Hey.
Kaka mimi nilikuwa mtundu?
Wewe.
Ah.
Waswahili wanakuambia maji hufuata nini? Mkondo.
Mkondo ndo mimi.
Ndio hii chuma kile.
Ah, ila nimekuwa.
Eh.
Sasa hivi nimekuwa sio mwana mwenyewe.
Sasa hivi.
Sawa kaka, mimi nilikuja kuna namna tena.
Sawa, salamu zako ninazo. Sasa nisubiri.
Nakusubiri. Sasa ule wako kakayo.
Mhm.
Wifi, unajua nilikuwa na plani hapa nikuache mara moja niende kutengeneza kucha, maana da nikijiangalia kucha zangu naona kama zimechoka choka vile.
Niambie wifi yangu.
Da. Vipi? Uko nani? Tunaweza tukaenda wote ama nikuache tu?
Hapana wifi yangu, wewe nenda tu. Mimi utanikuta nyumbani.
Samahani. Shoga yangu ananipigia. Ngoja kidogo. Eh, shoga yangu, habari? Vipi? Mbona sikuoni kwenye WhatsApp kwenye grupu la orodha ya watu wanaoenda Arusha tour? Unasemaje? He. Hivi unajua nilitaka nikupigie wewe ni umeniwahi tu. Mnaishije na waume zenu? Yaani anakwambia kwamba sio vitu vya msingi hivi. Wewe sikuelewi. Ah bwana. Yaani mimi Vitu vya msingi atafanya na pesa ya tua atanipa na nitaenda. Shoga yangu usifanye hivyo. Hebu pambana bwana, twende. Haiwezekani. Yaani nisipokuona sitakuelewa. Nisipokuona kwenye hii tua safari sikuelewi. Hebu ngoja kwanza. Wifi.
Niambie wifi.
Unajua kuna watu wengine siwaelewi.
Kwa nini wifi?
Yaani eti huyu shoga yangu tulipanga kabisa kwenye kikao cha wanawake tunatoa ya kwenda Arusha. Eti sasa hivi ananipigia simu eti mume wake amemnyima hela ya kuchanga kwenda Arusha kwenye tour. Kisa eti hivi sio vitu vya msingi, kuna vitu vya msingi vya kufanya. Yaani mimi vya msingi utafanya na mambo yangu ya private utafanya. Yaani mimi hela utatoa na vitu vingine vyote utatoa. Hivi unajua huo ndo uhalisia kamili wa mwanaume. Mwanaume unatakiwa uwajibike kwa mke wako. Eti anamwambia kabisa huko usiende, hivyo tu sio vitu vya msingi, tufanye vitu vya msingi. Unajua namshangaa. Nimechoka kwa kweli.
Wifi, yaani hutaki kumshangaa yule mwanaume anawaza maendeleo. Kwa hiyo usishangae alivyomnyima zile pesa za kwenda tour ukasema eti wanabana bana matumizi. No, ni kwamba anafikiria maendeleo ya familia. Yaani anawaza mbele zaidi. Unajua mwanaume hulka yake ni kuwaza mbele, tofauti na sisi wanawake.
Wifi, sikiliza kwambie. Kwa hiyo sisi ndo hatuna mambo ya msingi ya kufanya, si ndio? Yaani mimi mwanaume wangu lazima afanye kila kitu, ni wajibu wake. Kwanza unajua wanaume hao unamweka moyoni, yeye anachomoka mdogo mdogo anakupanda kichwani. Yaani mimi hayo masuala ya msingi ukafanye wewe shughuli. Ukifanya wewe inatosha. Mimi kwangu wewe nawe si ukoje?
Aya, wifi yangu. Mimi sina la kusema.
Vipi, mbona kama una mawazo?
Mume wangu, ni sawa ile hela ya tua tumelipia, lakini nataka hela nyingine.
Nyingine?
Ndiyo.
Ya nini tena?
Mimi nataka hela ya ziada.
Wewe hela yote ile haikutoshi?
Haitoshi hiyo.
Kwani kuna kitu gani kwa cha maana?
Hivi unataka mimi nitoke bila hela? Nimwambie nani? Mimi nataka hela nyingine. Ile hela ni hatua tumelipia sawa, lakini natakiwa niwe na hela nyingine pembeni.
Wewe 200,000 haikutoshi?
Ndiyo, ni ndogo. Kwa hiyo hiyo hela naweka hapo. Maana safari yenyewe imewadia. Kesho tu ndo tunatakiwa kwenda.
Nenda kwenye drawer.
Nichukue shilingi ngapi?
Unataka shilingi ngapi?
100,000.
Ah, sawa, kachukua drawer yangu.
Haya.
Sister Brenda.
Niambie kaka.
Unajua na enjoy sana ninapokuona hapa. Yaani imefikia hatua mpaka natamani kama hata anko pia naye angekuja kuwepo hapa hapa. Napata faraja sana.
Hey. Kwa kweli kaka. Anyway, kaka, samahani nataka kuuliza kitu.
Bila samahani.
Utanisamehe, yani kama nitakuwa naingilia maisha yako sana utanisamehe. Ila nilikuwa nataka kuuliza kitu. Hivi unaishije na huyu mwanamke? Hivi huyu mwanamke umemuoa kwa ajili ya kukuchuna hizo pesa tu au umemuoa kwa ajili ya maendeleo?
Kiukweli hilo swala mimi nishaligundua na nalifanyia kazi vizuri tu. Kwa hiyo kwa wewe kwenye swala kama hilo toa shaka. Siku zote nakwambia dawa inayochemka inamwishia mtu mwilini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dawa yake iko jikoni. Wewe kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa sawa kaka.
Ujue sio kila unamuona dadangu ukamjua, labda mwingine anaweza akajua kwamba bwana mimi hapa nipo kwa kutengeneza maisha, na mwingine yupo kwa niaba ya kuharibu hayo maisha yenyewe.
Ni kweli.
Na nyinyi ndio mnakuja kutusababisha sisi wanaume tuonekane tuna roho mbaya au sisi ndio wakosefu. Lakini kutokana na maisha jinsi yalivyo, inawezekana wewe ndio unasababisha kuwa mkosefu, ila mimi ninayemaliza ndio naonekana mkosefu zaidi. So nakwambia siku zote Waswahili anayeanza huwafanyaje?
Eh. Kaka nawe na misemo yako hiyo, ila kaka naomba uwe makini sana. Huyo mwanamke anapoelekea, kakangu sijui ukafanya pressure.
Ah, usijali. Hilo nalifanyia kazi kwa sababu nimeshamjua na nimeshamjua kabla ya.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe kuwa na amani dada.
Sawa sawa. Ah, mimi sina cha kusema kakaangu, kama umenisikiliza ni jambo la heri. Nashukuru sana, tutatendea kazi. Ninakuombea mema katika maisha yako, maana mimi najua, si unajua sitokaa muda wote hapa eh. Nimeshamisi mwanangu huko.
Usijali, mimi ulichokizungumza vyote naifanyia kazi kwa sababu umezungumza mwenyewe kapteni.
Wewe tena naomba asije akajua, akijua
Ah, mimi sina shaka. Ah, we.
kaka ipikula kwangu.
Niambie mke wangu.
Mimi nilitegemea niamke labda nitakuta ushaenda kazini, kumbe umekaa hapo na kula matunda tu.
Kazini unajua kuna changamoto imetokea. Kwa hiyo mimi na Mr. Kevo tumesimamishwa kazi. Kwa hiyo mpaka uchunguzi utakapokamilika ndio tunaweza tukarudi.
Umesimamishwa kazi?
Eh.
Sasa mbona hujaniambia?
Sasa ningekwambiaje wakati wewe uko na safari jamani? Unataka nikuzidishe mapresha?
Okay fine, hujaniambia niko kazi nani safarini. Nimerudi jana. Tumelala usiku kucha. Umeshindwa hata kuniambia basi.
Mke wangu, umerudi safari, unatakiwa ukae upumzike, kama hivyo tunakaa tunazungumza. Asante sana, unaniletea matunda mazuri mke wangu. Unajua kuchagua.
Kwa hiyo itakuwaje sasa na tutaishije?
Kwanza jambo ulilofanya ni jambo kubwa sana. La kwenda kuangalia mbuga za wanyama kwenye kufanya utalii wa ndani. Yaani jambo zuri sana tena sana. Alafu pili, hapo unapokuja kuzungumza hivyo, riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Hapo nilichokifikiria mimi ni swala zima la biashara mke wangu sasa. Kuanza kutembea kuuza sabuni basi.
Unasemaje?
Uuze sabuni.
Yaani mimi nilitegemea uniambie kwamba nitakufungulia biashara angalau ya cosmetics. Hivi unataka nikaharibu brand yangu? Yaani niingie mtaani, sabuni sabuni sabuni. He! Mwanamke na urembo wangu wote huu. Nikauze sabuni mtaani. Wewe vipi? Tutaishije humu ndani?
Lakini tambua kwamba riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Mimi nitaenda sawa, sijakukatalia, mimi nitaenda kujichanganya na bodaboda, sawa. Wewe ukifanya hizo shughuli zingine. Mimi tupate riziki ya kuishi humu ndani. Sawa.
Mimi hata sielewi kwa kweli. Na huo ndo wanaume. Sikiliza nikwambie. Unatakiwa ukatafute kazi. Umeacha kazi, ukafanye kazi ili tuweze kuishi humu ndani. Tambua wewe ni mwanaume, umezaliwa mwanaume na ni wajibu wako kunitunza. Sasa habari ya kuniambia sijui sabuni mara boda boda, sikuelewi ujue.
Sasa ndo tushaongea hivyo. Ndio kwenye mfumo wangu.
Habari.
Salama.
Vipi kulikoni? Mbona sioni kule begi lako na baadhi ya vitu vyako?
Tena bora umekuja. Habari za huko toka?
Huko salama. Mbona sioni mabegi yako, sioni vitu vyako?
Vitu vyangu vishatangulia mbele. Na hapa niko namsubiri tu rafiki yangu anipitie na gari, mimi niondoke zangu.
Unaenda kwenye safari nyingine?
Sio safari nyingine bali nimeamua tu naondoka zangu. Siwezi kuishi maisha haya ya shida ya kujibana bana, unapewa 10,000 yenyewe ni bajeti. Sijazoea na siwezi kuyazoea haya maisha. Kwa hiyo nimeamua tu naondoka zangu.
Sijakuelewa vizuri mke wangu, yaani unamaanisha unaondoka ndio tumeachana au wewe? Sijakuelewa vizuri, mtu nifafanulie hapo.
Ninachokisema ni hiki, naomba unielewe. Mimi siwezi kuishi maisha ya shida ya kujibanabana, bajeti kubwa. Yaani unapewa 10,000, yaani hebu nielewe basi. Mimi siwezi na sijazoea. Mimi naondoka zangu.
Sasa sikia nikwambie. Unaponyanyua mguu wako hizi kwato zako kuondoka na ukanipa mgongo na kisogo chako, hakikisha na pia unavyoipa hii nyumba na hiyo njia unayopita kwenye hii miguu yako, vyote uvisahau. Sawa? Sitaki tena nikuone.
Hivi unategemea mimi nitarudi kufanyaje? Na nitarudi kufanya nini humu ndani? Sishakwambia nimeshindwa mimi kuishi maisha haya. Naondoka zangu ndio na sitarudi.
Takie maisha mazuri. Karibu sana nyumbani.
Asante, nashukuru.
Karibu, hapa ndo kwangu.
Nashukuru sana. Umejitahidi.
Wewe.
Umejitahidi sana. Kweli umejitahidi, unajua tena. Tofauti na zamani ulivyokuwa.
Hamna bwana.
Kweli umejitahidi.
Hivi unajua kama wasingekuwa wazee kipindi kile cha nyuma ningekuwa nishapiga maendeleo mengi sana kuliko sasa hivi.
Wewe usitaki kuwasingizia wazee wa watu. Wazee wana tatizo gani? Wewe tu ndio mwenye matatizo yako. Sisi wenyewe tukipendana, wazee hawana tabu, ila wewe ndio mwenye shida.
Basi nisamehe kwa hiyo.
Sawa, naweza nikakusamehe, lakini pia baadaye ukawa na shida.
We, sitaki kurudia tena na makosa, na ndio maana hizi changamoto ambazo zimetokea hapa. Ilipotokea tukana sije nikapata shida nikatafuta Zaharu wangu.
Useme sasa hivi kwa sababu, lakini mimi sina tabu.
Nakupenda sana.
Mimi sina tabu yoyote, nashukuru, asante. Lakini asante hiyo mpaka yawe. Lakini usi
Sipo. Lakini tambua tu mimi sasa hivi sina kazi, kwa hiyo issue zangu ni kubangaiza bangaiza, kuangalia na kupata viisha mbili vitatu, ndio tutakuwa tunapata riziki yetu ya kula. Sawa.
Hamna tabu. Kwani kazi kitu gani? Unaweza ukajujuliza na ukafanya hata biashara, tukafanya hata biashara, ukachoma vijichapati, ukachoma vijiandazi, maisha yakaendelea.
Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri, maana unanifanya nionekane mwanaume imara sana ambaye nimechelewa kupata maendeleo kwa kutangia kipindi cha nyuma.
Wewe. Haya, hamna tabu kama utabadilika.
Nibadilike mara ngapi? Zara, nakupenda sana.
Kapitendo. Asante. Nakupenda pia.
Nikuwekee maji hapo.
Wewe, maji nikuwekee mimi au wewe uniwekee maji? Mimi ndio nikuwekee maji.
Basi usijali. Toto eh. Ah, twende tukakuwekee.
Mimi nikakuwekee.
Umesikia hapo mke wangu?
Ndio mume wangu.
Hapo wewe biashara zingine mimi sizielewelewi vizuri.
Ndio.
Wewe ndo unajua. Sasa unatakiwa uchague. Maandazi, vitumbua au chapati au mboga za majani kutembeza, sawa? Unaona hiyo ipi kwako zinafaa ziandike.
Mume wangu, kutembeza mboga za majani bora biashara. Kwa hiyo hapa vizuri maandazi.
Maandazi.
Maandazi na chapati.
Tatizo maandazi wengi wengi wanapika pika.
Kwa hiyo
Mimi sikiliza nikwambie. Ni kwa siku ndio nimekaa nimediscuss.
Ndio.
Nimeona hiki kitu kina faida. Japokuwa tunakipuuzia.
Ndio.
Fanya kuku wa kisasa. Kuku nauza 7,000, 7,500.
Ndio.
Kipaja shilingi ngapi? 2,000 kimoja ukimkata vizuri.
Ndio.
Sawa? Kidali 2,500. Sio unaelewa?
Nimekuelewa.
Hapo utumbo ukiuza jelo jelo,
Ukiuza jelo jelo unauza vyote.
shingo, kwa hiyo unakuta kuku mmoja anakupa faida.
Sawa sawa.
Na kwa mazingira huku mboga mboga hizi kama hivyo watu wanaenda kuchukua gambali. Mke wangu utapiga hela kuliko hivyo vitu vingine unavyozungumzia.
Basi mimi nashukuru, naona tufanye hivyo.
Ehe, sasa hapo ndo uandike sasa.
Kuku mmoja.
Ah, tuanze na wawili.
Tuanze na wawili.
Wakiisha tunaongeza.
Basi hamna shida.
Sawa.
Tutapata faida.
Fanye wewe tena.
Nitajitahidi, nitapambana.
Ila sio unaenda, sio unapambana ukifika huko sio ukutaja naume, si unauza na nataka kulegezea legezea.
Na wewe kwa wivu. Mimi sinaenda tu kufanya biashara, ushaanza.
Sinawajua nyinyi. Sio biashara biasharani.
Ushaanza. Nakujua.
Ah, mke wangu bwana na wewe. Ila wivu. Chunga.
Au sijali mume wangu, niamini basi. Ni biashara nitafanya.
Ni mwanamke ni wewe.
Niamini.
Mke wangu mwenye kahawa.
Usijali.
Aso hayo maumbile yako yananipendeza. Moyo.
Nipo kwa ajili yako. Usijali.
Mimi nashukuru sana mke wangu.
Basi hamna shida mume wangu, nashukuru sana. Wewe tufanye hivyo utashangaa.
Unaunguza, mnaenda bwana na wewe. Una mimi biashara, nenda huko hai.
Basi haya huyu naye. Haya basi sawa.
Tufanye matipu mimi.
Haya ngoja nikapike.
Wewe muda wote unataka ukae na mimi.
Na wewe.
Hilo. Mengenyo, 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 mengenyo. Jamani mimi. Mtoto laini. Ah, sasa baba zao chaula msubi. Wako wanakuja asubuhi hapa. Utumbo tu wanapa miguu ya kuku. Ni kuna miguu ya kuku mimi na mtoto ndani, mtoto wa kitanga. Hey, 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 marashi hayo.
Hey.
Ehe.
Kaka. Ehe, mniambie kwanza za hapa.
Hapa safi, sijui wewe huko.
Ah, nashukuru Mungu kabisa.
Wazima.
Wazima wa afya eh? Kaka, mimi naona kubadilisha mazingira.
Hey, mimi nilikwambia kabisa. Dawa inafanyaje? Inachemka.
Na imeshachemka. Hivyo umepigaje pigaje pale kwanza? Maana mbona kama sielewelewi maana mwanamke mwenyewe alivyokuwa machachari, machachaje kwanza?
Piga plani A tu.
Nakuamini bro, mimi nakuamini sana kakangu. Hiyo yani hebu kwanza tuende mbele turudi nyuma. Huyu unakaa naye. Vipi unamwonaje mnaje?
Huyu sasa hivi ni mcheshi.
Kweli?
Huyu mpaka sasa hivi namuona yuko vizuri kiukweli. Unajua mpaka sasa hivi kitu ambacho nilichokifanya, anajua mimi sina kazi yoyote.
Hebu kaka niambie kwanza, hivi umefanyaje mpaka anajua hicho kitu?
Nilianza na plani A ndo nimkaja na plani B.
Ehe. Safi sana ana kaka bana nina kaka.
Sawa? Kwa sababu nishaona kosa la mara ya kwanza, kwa hiyo sitaki tena mara hii kosa lijirudie.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo huyu anajua mimi sina kazi.
Safi sana. Ndio.
Kumbe muuze ni muomba likizo.
Ah.
Lakini kingine, mcheshi sana.
Ehe. Kweli eh?
Mcheshi sana. Alafu mwanamke ambaye anapenda kujituma.
We kaka. Hivyo Mungu wangu nicheke mimi jamani. Kaka, unajua umeupiga, yaani sijui nikwambie umefanyaje hapo. Siku akijua una kazi.
Hichi ni plani A, hiyo ni plani B.
Ila kaka mimi nakuamini. Nakuamini kichwa cha mzee hicho.
Unaona ile goli alilofungwa Diallo na Chama
Nalikumbuka la akili lile.
viwango.
Na kuaminia mkula tano kwanza. Kaka tumeupiga mwingi hapo.
Sasa nimempa kwa kumjaribu kumuona jinsi gani alivyo.
Ehe.
Nikamchukulia kuku wawili.
Wawili. Kaka kuku ndo wa kwangu pale wanachemshiwa ovyo.
Wewe tatizo unapenda kula.
Kaka.
Sawa. Akafanya biashara kutembeza mtaani. Ndani ya dakika kadhaa tu kamaliza.
Isha.
Kachukua wengine.
We.
Sasa huyu nataka nimfungulie bonge la duka.
Ah! Kaka umenena. Umenena. Ah, kwanza duka gani?
Na ndio maana hata ulipokuja wewe nataka nimfungulie duka la vipodozi kama la wewe.
Ehe. Sawa sawa, hapo utakuwa umenena sana kwa sababu unajua vipodozi vinakuwa vina yani vina viko yani vinamata sana katika ulimwengu wa sasa hivi.
Umeona eh?
Kila mmoja anatamani kunukia nini? Yaani hata ukinukia kidogo kwa una buku lako mfukoni, ah, fresh. Kaka utakuwa umenena.
Umeona sasa kitu ninachokufanyia mimi wewe leo.
Kaka niambie kwanza. Maana
Hey!
kaka nasubiria.
Nataka niko uende dukani uchukue nguo unaijua wewe hii.
Ehe. Ah, jamani wewe.
Mpaka nakujua.
Kaka ni naye mimi na ninatamba naye.
Natamba naye.
Natamba na kakaangu mimi. Niseme nini?
Jamani,
Kaka. Ah, mimi nakuaminia kakaangu, nakupenda vibaya mno kakaangu.
Hilo napo rafiki yako.
Ah, wifi yangu lazima. Ah, wifi yangu yani lazima, tena atakupenda huyu.
Niambie.
Natamani sana kusikia nyimbo yako ile ya jioni kuimba, sauti yako nzuri.
Jamani, mbona sijui kuimba.
Niambie mama.
Lakini sijui kama nitaweza. Ewe njiwa, ewe njiwa,
Peleka salamu
kwa yule, kwa yule.
wangu muhimu.
Wa jamani, vitete kwa tele.
Unajua nikwambie kitu?
Niambie.
Unanifanya sana moyo wangu uwe na amani sana unapokuwa na wewe.
Nashukuru. Halafu mjini ile biashara sasa hivi
Mm.
tu vitu vya hatari tu.
Mm.
Huyu kuku, huyu mwenye kipaji.
Nilikwambia
Mazuri, nashukuru. Vipi nawe lakini kwenye mzungu?
hapo nakupenda vizuri sana, ila akili yangu yote sana inakuwaga kwako. Sasa mpaka napitia sasa hivi mke wangu sijui anaoga.
Nashindwa kufanya kazi.
Unaporudi hapo nakuta vimanukato manukato vipi udi udi. Wewe unajua umenipagaisha. Unaona?
Jamani, sijui nisipopagaisha nitampagaisha nani?
Hakika somo kafanya kazi yake. Jamani, makofi kwa somo yake.
Hatari.
Mm. Hongera sana.
Asante, hongera na wewe. Na uko vizuri.
Mm. Mm.
Haujapoa.
Kweli.
We, nakujua hujapoa.
Nahisi mwili wangu unaanza kupata pata moto.
Wewe.
Tuondoke basi. Twende.
Bwana hapana.
Zao.
Abe.
Kutokana na situation nzima ambayo nimekuwa mimi na wewe mpaka sasa hivi hapa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nimeona nikutumie kwa kiasi cha pesa kwa niaba ya kufanya biashara vipodozi na wifi yako.
Kiasi cha pesa?
Mm. Mm.
Kiasi cha pesa hicho kimetoka kwa nani?
Simutumie mimi?
Asi, wewe hela umepata wapi?
Mm?
Umepata wapi?
Unajua mwanzoni kipindi ambacho umekuja wewe na changamoto ambazo mimi nimepitia, ilikuwa ngumu sana mimi kuelewesha, na ndio maana nimekuambia kutokana na situation ambayo imenikuta hapo nyuma. Unajua mwenzio alinifanya mimi kama ni chombo sawa cha kufanya mambo yake, alikuwa anaendekeza sana kwa masuala ya mali. Kwa hiyo kiukweli huko ndiko kulikofanya mimi na yeye nishindane naye. Kwa hiyo hata ulipofika wewe nikapiga discuss, huenda unawezekana miongoni kama wale, kumbe sivyo hivyo ambavyo nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo baada ya kuligundua hili, Nimeona kabisa wewe ni mwanamke ambaye unajua kupambania maisha. Eh?
Hapana, sio hivyo. Unajua hiyo ni kutoniamini mimi, kwa sababu mi ungeniambia tu ukweli, lakini mpaka sasa hivi hapo hata mimi sikuamini tena, kwa sababu umenidanganya. Au siku hizi umebadilika kiasi hicho? Hauna kaba siku hizi?
Hapana.
Hapana, sio kwa pesa hizo nyingi kwa namna hiyo, kwa haraka namna hiyo, kwa sababu mimi siamini. Sababu hujaniambia, umeniambia wewe kwa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia usijali mume wangu, tutapambana, tutajua tunafanya biashara gani ili tuweze kuishi. Lakini sasa hivi unaniambia eti umenitumia pesa kiasi kikubwa namna hiyo? Hapana, siko lazima pesa yako.
Mimi ndio nimekutumia hiyo hela. Ninachokiona hapa, sawa, nishaongea na wifi yako. Mtaenda kuangalia sehemu ya kufanya biashara ili mwanze kufanya biashara. Na chochote ambacho chakuwa kimenakelea wewe niambie.
Hapana, siko tayari kwa sababu umetumia uongo mkubwa, na maana wewe huniamini na mimi sikuamini, kwa sababu mimi naona mimi na wewe iwe basi, kwa sababu naona mwenzangu wewe huniamini mpaka umenificha, na maana huniamini.
Nakuamini.
Hapana, hiyo pesa yako mpe mdogo wako afanye biashara. Mimi sihitaji hiyo pesa. Pesa nyingi kiasi hicho?
Kwa hiyo unataka kuniambia, ulivyoniambia swala zima la upendo na uvumilivu, hiyo ndio sababu kusababisha mimi na wewe useme basi?
Hapana, mimi nimesema nitakuvumilia kutokana na maneno yako ulionieleza, na mimi nitakuvumilia mume wangu, kwa sababu haukuwa na kazi, lakini kumbe umenificha. Bora tuwekane wazi kwa kile kinachotokea. Kwa nini unifiche?
Na ndio maana nimejaribu kuomba, naomba unisamehe. Sawa? Na nilifanya kutokana na changamoto zangu za mwanzo nilizokuambia wewe. Sipendi uko hivyo. Sawa?
Ah bwana, hapana.
Nakuomba, naomba unielewe.
Yaani hapana. Ah, umezidi.
Sipendi uko hivyo.
Hapana, kiasi cha pesa kikubwa sana mpaka yaani nimeogopa.
Basi, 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 basi. Basi kuwa na amani. Sawa?
Sawa, mimi nina amani, lakini usifanye hivyo tena siku nyingine.
Haitojirudia mke wangu. Sawa?
Sawa, hamna shida, ila da,
Usianze kuwaza hivyo.
yaani natamani kulia
Unalia nini? Wewe unalia nini?
kwa sababu ya hii pesa jamani, sijategemea.
Mimi sitaji tena uwaza. Wewe jamani yule mama kuku si. Asante. Sawa.
Asante sana mume wangu jamani.
Asante na pia nashukuru sana kwa uwepo wako.
Haya, nashukuru sana. Basi nitakupikia nini
Ni chochote tunachokipenda wewe mke wangu na mimi ndio hicho hicho.
jamani?
Ila fanya jiandae kati ya kesho kesho kutwa uende na wifi yako kuna baadhi ya vitu.
Hamna shida, mimi nimekusamehe, nitafanya hivyo, siwezi kukupinga.
Kweli. Wewe.
Eh.
Kulikoni? Eh?
Naomba unisamehe mume wangu.
Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Yapi yalokusibu?
Naomba unisamehe mume wangu.
Eh?
Naomba unisamehe tu.
Nikusamee mlikosea nini?
Naomba unisamehe tu.
Kuna kitu umekisahau humu ndani?
Naomba tu unisamehe.
Hiyo bajeti ishakuwa kubwa sasa. John sasa kunikele.
Sitaki unikere kabisa. Wewe sitaki unipige magoti.
Naomba unisamehe.
Sitaki unipige hata magoti yako, sawa? Haya ni maisha yangu. Nitaendelea kuwa nayo, sawa? Sijakipata ulichokuwa nakitaka wewe. Naomba uondoke. John, naomba uondoke. Toka bwana. Wewe.
Mambo vipi? Naitwa Andrew Stefan Chaula, Managing Director wa MSUBIKANI Media. Ya, nadhani wote tumeiona hiyo kazi yetu pendwa ya Mtihani. Mtihani. Kama jina linavyobeba ujumbe, maana zito ya halisia ya hiyo filamu Mtihani, kwamba maisha yana heka heka nyingi. Kuna ndoa, na hiyo imezungumzia ndoa ambayo ina heka heka nyingi. Heka heka nyingi zinazotokea kwenye ndoa zinakuwa zina sababu au zina chanzo. Na heka heka zinapotokea maana yake tuna cha kujifunza. Na sisi kama MSUBIKANI Media tumekuletea hiyo filamu kama ulivyoiona, imetuonyesha namna gani heka heka zinatokea kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna cha kujifunza. Kuna wengine wamejifunza hawatakuwa na tabia hiyo kama ulivyokuwa unaona yule mrembo alivyokuwa na zile tabia. Kwenye maisha ni commitment. Wewe ni mwanamke, huyu ni mwanaume, mnaungana kwa ajili ya kutengeneza maisha, lazima msikilizane, lazima muwe kitu kimoja, lazima mjengane. Mnapokuwa wawili katika maisha kuyaendesha, mke na mume, alafu we mwanamke huwezi kusikiliza sauti ya mwanaume au unafanya vitu kwa maamuzi yako bila kumshirikisha mwanaume, inawezekana ukawa umepata mwanaume sahihi, lakini mwisho wa siku mkapishana, ukajikuta unapitia changamoto za ndoa, au sio bwana? Kwa hiyo sisi kama MSUBIKANI Media tunaozalisha filamu, na kazi yetu sisi sana sana ni kuelimisha jamii. Tunaishi huko mtaani, nadhani haya maisha wote tunayaona. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa sehemu ya familia MSUBIKANI Media, mnaangalia kazi zetu na tunaendelea kupandisha kazi tena na tena zenye ujumbe, na sisi tuko tofauti kidogo. Nadhani wanaofanya filamu ni wengi. Sisi tumelenga sana kwenye maadili, elimu. Kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha, hasa kwenye nyakati zetu za sasa hivi, nyakati za sasa hivi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwapa kodi za kimaisha kwa njia ya filamu. Karibuni sana. Kama we ni mwanachama mpya ndo unaangalia sasa hivi au ndo unatupata sasa hivi, subscribe hapo MSUBIKANI Media, subscribe, press ile alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Tunapopandisha tu kazi unazipata. Tusapoti tukusapoti. Sisi tunafanya sanaa ambayo inakupa kitu fulani kwenye maisha yako ambayo utapata kujifunza mengi. Karibuni sana.